Ataniona kabisa, mpumbavu kabisa.
Mama wa kazi, pole mama wa kazi, mama wa kazi, usilie mama wa kazi.
Yaani mpaka muda huu unalala? Yaani unakera sana. Hivyo umeona saa? Yaani wewe. Yaani mpaka nachoka.
Lakini mume wangu, nini shida asubuhi asubuhi kelele za nini? Unasikia usingizi.
Hivi acha nikuulize Melissa. Hivi wewe ni mke wangu au mimi ndo mkeo? Yaani mimi nitakuwa naamka asubuhi, niende bafuni, nioge, nijiandae, wewe unalala. Chai iko wapi? Chai iko wapi Melissa? Sikia. Muda wa mwanamke kuamka, anatakiwa aamke saa 12 au ameamka, anamtayarisha mume wake ili aende kuchakarika huko kutafuta pesa. Ila wewe unalala mpaka saa 2. Yaani sikia, mimi nilivyoenda nyumbani kwenu niliwaomba wazazi wako wanipe mke. Mke bora, sio bora mke. Unasikia? Yaani huyo mwanamke yani ni mvivu kupitiliza. Ndoa yetu ina miezi miwili tu. Yaani nimechoka mpaka yani najihisi kama nimemaliza miaka 5 kwenye ndoa. Nimechoka, I'm tired. Nimechoka, nimechoka. If I say that I'm tired, just know that I'm tired.
Hivi mume wangu, kisa kulala tu unanifokea kiasi hicho kweli?
Ila babe, kiukweli hivi mimi ndo nitakuwa na kunywa chai kwa mama ntilie kila siku wakati na mke nyumbani? Sasa niambie, umuhimu wa mke nyumbani ni nini?
Kiukweli unanionea sana. Maneno yanakutoka, unanitukana.
Okay, basi naomba basi unisamee. Kama unaona mimi ndo nimekosea, naomba basi unisamee mimi.
Ni bora nirudi nyumbani.
Ah, babe.
Mimi siwezi weza vumilia.
Ah, naomba kama umekasirika basi naomba unisamee. Okay, basi samahani babe. Basi nitakunywa chai kwa mama ntilie. Babe, usinune basi. Unajua mimi mpaka nikakuoa wewe niliamua nikasema nataka nimuoe huyu mwanamke kwa sababu nataka mpaka nywele zangu zikija kubadilika zikawa nyeupe nikuwe niko na yeye. Wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. I love you so much, more than so much. And you know that.
Lakini wewe unipendi.
Nakupenda sana Melissa.
Unanionea sana.
Babe, usiseme hivyo. Okay, mimi simekwambia sitokupokea tena. Believe me. Okay basi, nitoe niondoke.
Lakini usirudie tena.
Ah, niamini.
Subiri kwanza.
Okay. For your command.
Asante sana. I love you.
Okay, nikutoe basi.
It's okay. Itakuwa vizuri sana.
Za asubuhi.
Salama. Ehe. Vipi na mabegi mamangu?
Naomba kazi.
Naomba kazi? Nadhani mimi na mke wangu kwa sasa hatuhitaji mfanyakazi.
Msikilize basi. Kwanza tumkaribishe. Angalia na mtoto.
Sawa, lakini sasa hivi nadhani hatuhitaji mfanyakazi mke wangu. Unajua ndoa yetu bado changa sana.
Lakini mume wangu, mtu amekuja eti umsaidie.
Aya.
Huenda na matatizo, msikilize basi.
Mama. Basi kwa sababu mimi na haraka, nadhani wewe jifili huko nyumbani. Nikirudi tutazungumza vizuri kuhusu mambo ya mshahara, tutazungumza. Wewe assume kuwa kazi umepata. Ila mke wangu ni mtu mzuri pia. Kazi ndogo ndogo atakuwa anakusaidia, au sio mke wangu? Maana unaona ana mtoto ujue.
Sawa.
Okay basi, mimi acha nitoke. Mke. Basi mimi acha niondoke. Mambo mengine utamwelekeza nini cha kufanya.
Sawa. Hivi unajielewa kweli? Kia nikwambie. Hivi unajielewa kweli? Yaani umekuja humu leo tu unaanza kumlaza mwanao kwenye sofa zangu?
Samahani.
Akikojoaje? Kamata nguo zako ziweke hapo chini umlaze mwanao, lakini sio kwenye sofa zangu.
Nimesikia.
Afu sikia, mimi sitaki mambo ya watoto kwa sababu mimi sijazaa.
Samahani.
Mume wangu alikwambia eti mimi nitakusaidia kazi. Sahau kwamba hapa kazi za humu ndani zinakuhusu wewe na sio mimi.
Ndio.
Ama mama kusema eti mimi nitakusaidia kazi, sahau. Kumbuka mimi ndo nimesababisha upate kazi.
Ndio.
Hapo sikia, kuna nguo hapo kwenye bucket. Uzifue sasa hivi. Unaweza endelea na kazi zako.
Ndio boss.
Karibu.
Who do you think you are? Who do you think you are? Unafikiria wewe ni nani? Foolish. Wewe sio wangu, hautaki kuishika nguo yangu ya ndani. Kuna msemo unasema watu wa shamba hawajui, au ndo maana ukafukuzwa kwa mume wako. Wewe nitakuja nikupige kwenye hii nyumba au nikufukuze kabisa. Mke wangu sasa hapa. Melissa! Melissa! Melissa!
Na mume wangu.
Njoo!
Na mume wangu.
What is this? Hii ni nini? Unawezaje kumpatia mfanyakazi alafu mwanamke nguo yangu ya ndani? Wewe, siku ulionivunjia heshima, yani ni leo. How can you do that? So unataka kumuonesha nini mama wa kazi? Nguo ya ndani inatakiwa kufuliwa na mke na sio mfanyakazi. How can you give her my pant? Wewe.
Lakini mume wangu, kwani unanionea hivi? Mikono yangu inaniuma, ndio maana nilimwambia nisaidie.
Ni afadhali kama mikono ilikuwa na kuuma, ungeiacha, mimi mwenyewe ningeifua. Sio kumpatia yule, umeshanivunjia heshima tayari. Sikia. Je, akiifua na njoo huku.
Kosa sio la kwangu, nalaumiwa mimi, au kwa sababu kijakazi ni mimi. Hata madamu akifanya kosa, adhabu napata mimi. Dunia ninayoishi kwenye ndoa haijapendeza, imejaa madoa. Ananitesa, haki ya Mungu sio poa.
Alafu wewe,
Ndoa inazama, nani atakayeiokoa?
Melissa mke wangu, sio kwamba nakufokea, sio kwamba sikupendi au kuongea haya yote, sio kwamba naonesha ukali. Hapana mke wangu, wewe mwenyewe unajua sisi ni wanandoa na tunatakiwa kuilinda heshima yetu kama wanandoa, kwa sababu yule mwanamke ni mfanyakazi wa humu ndani. Je, jiulize, je, akifua hiyo nguo na akakuta uchafu wa kiume, huu nadhani kweli ataniheshimu mimi kama mume? Ataniona kama mwanaume ambaye ni mchafu, kitu ambacho mimi sitaki kitokee.
Lakini mume wangu, mbona Rita si mtu wa hivyo? Namfahamu, si mtu wa hivyo.
Unamfahamu?
Namaanisha leo nimekaa naye, tumeongea mengi tu.
Okay. Ila mwambie hicho kitu sitaki kijirudie tena. Maana mimi na wewe ndo tunatakiwa tuilinde heshima ya ndoa yetu.
Sawa.
Anaweza kafua nguo zote, ila nguo yako, nguo yangu ya ndani hatakiwi kuigusa. Maana hicho ndo kinabeba heshima ya ndoa yetu.
Sawa.
Umenielewa vizuri? Basi enda uzungumze naye. Maana najua sasa hivi amekasirika, afu makosa sio ya kwake.
Nisamehe mimi.
Okay. Nenda ukazungumze naye. But usikasirike. Nakupenda.
Penda sana, unajua kila kitu.
Wewe umefurahi sasa? Nilikwambia ufue huko nyuma. Angalia sasa. Kwa wewe umefurahi kuwa mume wangu amenipiga mbele yako, si ndio?
Hapana, sio hivyo.
Rita, hii nyumba utaiona chungu.
Yaani mimi sikujua kama atapita hapa.
Hukujua eh? Sasa
Nini?
nilikuwa namuelekeza.
Ulikuwa namuelekeza?
Yeah.
Okay. Vipi? Maji yapo?
Yeah, yapo.
Sawa. Acha basi mimi niingie bafuni.
Sawa.
Sawa.
Yaani sikujua kama atapita hapa, samahani.
Rita, hii nyumba utaiona chungu.
Baby. Melissa!
Na mume wangu.
Naomba uniletee taulo bwana, sijaja nayo humu ndani, nimeisahau.
Nakuja.
Sawa.
Peleka taulo.
Yaani amesema wewe ndo kaipeleka.
Peleka taulo. Mpuzi nini? Peleka taulo.
Yaani taulo ipi?
Kachukua kwenye kamba. Si wewe ulifua? Hivi Rita wewe una nini?
Wewe, toka! Toka nje! Toka, toka, toka!
Mwanamke ataniona, ataniona kabisa. Mpumbavu kabisa.
Mama wa kazi,